Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na D Voice na mpenzi wake. Kuna video ambazo bwana zinapostiwa sana kwenye peji mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana D Voice akiwa na karembo kake. D Voice akiwa na karembo kake. Karembo fulani hivi kazuri, kimisimisi fulani hivi, rangi chocolate, kametulia kenyewe, unaona bwana. So watu wanasema bwana, ndio maana D Voice hajibu DM. Kumbe kwa sababu yuko na karembo kake mwenyewe. Kabla sijakupeleka kwa Mange Kimambi, huyu anasema kwamba kumbe kana mchumba, ndio maana DM hakajibu. Unaona bwana, so hapa anasema kumbe kana mchumba ndio maana DM akajibu. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya hizi video kuwa zinapostiwa na nini, na yeye bwana ikabidi aingie chimbo na kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Na Mange Kimambi akawa amepata taarifa na kuweza kutoa ubuyu kuhusiana na huyu mrembo. So kitu ambacho amekifanya ni kuibua mapicha mengi mengi kweli kweli huko kwenye app yake ya D Voice pamoja na huyu mrembo wake. So akawaambia hapo watu kwamba njoni kwenye app faster. Anasema nimeona picha zao. Anasema njoni nikupe nini kinaendelea nyuma ya pazia. Mambo ni moto kati ya D Voice na mpenzi wake. So huko bwana Mange Kimambi anakuambia mambo ni moto. Kuna kitu kinachoendelea kizito nyuma ya pazia kati ya D Voice na mpenzi wake. Huyu akaja akasema dogo kachafua hali ya hewa mapema sana jamani. Yakaja akasema mapema mno tu, kazi inaanza. Yakaja akasema kwamba yani kuingia tu na kuingia tayari kwenye app. Huu kweli huyu Mange Kimambi ni kiboko. Huyu hapa shabiki wa D Voice akaja akasema dada, ungesubiri hata nimalize mwezi jamani. Huyu akaja akasema kuna picha nimeziona D Voice amevaa chupi ya kike ile ya vitobotobo. Kuna usalama kweli au watu wameedit? Jamani watu. Yakaja akasema pia mimi nimeshaiona huko FB walai hadi nimeshangaa labda kama wameedit. Do, watu wa FB tayari wameshafanya yao. Kwa sababu kwamba sio yeye bwana, FB ni wapuuzi tu. Kwa sababu kwamba nilitaka nishangae nikajua usafini wameshafanya yao. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeona bado sina majibu sahihi mpaka sasa. Kwa sababu kwamba da, anasema kwamba tutajua kama ni toboa toboa ama la. Na akaja akasema kwamba yani watu mnaoamini FB kumbe bado mpo. Anasema kwanza sio yeye kwenye ile picha. So kuna picha by the way mimi sijaiona, lakini wataalamu wa mambo hapo wanasema ipo picha ambayo inasambaa kimeonyesha D Voice hivyo. Kwa sababu kwamba give him a second ya bag. Yakaja akasema pia kupumzika ni kabrini. Kwa sababu kwamba hata hajapumua jamani, tayari yuko kwenye app. Yakaja akasema kwamba oh, yani we acha tu, yani bado ndo kwanza muda, ndo kwanza kazi imeanza. Yakaja akasema kwamba dogo hajakaa hata siku tatu jamani, tayari kashanukisha. Kwa sababu kwamba dada Mange mbona mapema sana jamani. Anasema kwamba muache last born wetu. Yakaja akasema jamani, mtoto wa watu bado bikira kabisa pale WCB. Kwa sababu kwamba dogo Mange Kimambi ndo unamkaribisha mgeni namna hii, mgeni hata siku mbili hana. Yakaja akasema kwamba tupumzike kidogo jamani Mange Kimambi mwe. Anasema kwamba umetutoa kwa Loveness ukatuleta kwa king'ang'anizi, sasa hivi kwa D Voice tumechoka jamani, tumechoka. Yakaja akasema mtoto mdogo anaangalia, mtoto mdogo anahangaika kwenye peji za udaku why? So huyu hapa anakaona aka ni katoto kadogo alafu kanahangaika kwenye peji za udaku. Okay. Yapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba kukaribishwa kwenye app. Kwa sababu kwamba jamani, mbona mapema Mange Kimambi, mwache apumzike msanii wetu, tutarogwa, tutakuroga. Okay. Kasa kwamba dada wa taifa Diva the Boss kasema wewe ni dada wa taifa la kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, hamtaki kupumzisha kijana wa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mara hii tu jamani, ila Mange mbona ghafla sana, hebu mtu wache bwana. Alafu siku hizi bwana andika caption andika caption. Akaja akasema pia kwamba mara hii tu jamani, tayari kashachafua hali ya hewa, mpumzishe jamani Mange Kimambi. Akaja akasema sasa ndio nini? Anasema mimi ni shaga.
Anasema kwamba mimi jamani nilishajipigia hesabu. Okay, so huyu hapa anasema D Voice ndo nini jamani? Yeye alishajipigia hesabu kwamba ndo atakuwa mrembo wake, alafu tena whoop, D Voice anatokea akiwa na mrembo. Hapa mwingine pia akaja akasema he, Mange Kimambi mapema yote hii jamani, muache basi apumue hata kidogo. Kwa sababu kwamba mbona mtafanya jamani ajute kuwa maarufu kijana wa watu. Kwa sababu kwamba dada wa taifa hashindwi kitu. Kwa sababu kwamba mara hii tu jamani kashafanya yake hadi kwenye app. Akaja akasema kwamba huyu Mange Kimambi naye jamani do ana bifu na kila mtu. Anasema kwamba kupata umaarufu tu basi tayari kashaanza kutafuta kiki. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwenye hapo hakuna cha msanii mchanga wala udogo. Anasema kwamba yani muda wowote ni kuchafua hali ya hewa. Akaja akasema kwamba hivi kamaliza hata wiki jamani huyu dogo, ila Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba unazunguka WCB tu pale ndo unaona pesa yako unapoipata. Kama bwana Mange Kimambi yeye kazi yake ni kuzunguka tu pale WCB kwa sababu anahisi au ameshaona kwamba pale bwana ndo pesa yake ilipo. Na of course ukiona pesa yako bwana iko sehemu fulani unang'ang'ania. Unang'ang'ania hapo hapo. So Mange Kimambi hachomoki WCB, anaenda huku na kule, anaenda huku na kule, anarudi tena pale kwa Zuchu, kwa Tanasha, Diamond na watu wake. Kama juzi hapa aliweza kutoa Diamond Platnumz na dancer wake mmoja hivi, wamekorofishana na vitu kama hivyo. So yeah, hapo mwingine pia akaja akasema kwamba mbona mapema sana jamani. Anasema kwamba kutokea apuni huko. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.